Spika wa Bunge la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Vital Kamerhe Lwa Kanyiginyi amemtembelea jioni ya Jumatano Agasti 7 Rais Felix Tshisekedi aliyerejea nchini mwake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kufanya zaidi ya siku 10 akiwa Ubelgiji kupata matibabu. Cha kwanza, Kamerhe alifahamisha umma kwamba afya ya Felix Tshisekedi ni nzuri. Katika mazungumzo yao, suala la usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilikuwa kwenye ajenda ya viongozi hao wawili. Wameweka mkazo kufuatilia kwa ukaribu, hatua kwa hatua, siku baada ya siku, mambo yanayoendelea kwenye mashamba ya mapambano kuliko kusubiria ripoti toka maeneo hayo. Kamerhe amesema Bunge la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo litahakikisha limetekeleza uchunguzi wa kina kama vile kitengo muhimu cha kufuatilia utendaji kazi wa bajeti ya nchi, haswa katika sekta ya usalama. Serikali inayo wajibu wa kutekeleza uongozi bora wa taifa lake kila uchao. Rais wa Jamhuri na viongozi wa vyombo vya sheria nchini wanayo majukumu ya kila mmoja kwa zamu yake kutumika vilivyo ili ya kale yasirejee au kuendelea wakati wananchi wanauawa na kunyanyasika. Vital Kamerhe aliongeza hayo. Spika wa Bunge la Kongo amesema Rais Felix Tshisekedi anahitaji kupata mwangaza tosha kuhusu matumizi ya pesa zilizotengwa awali katika bajeti ya masuala ya usalama, ulinzi na vita, ila pia katika sekta zingine. Vital Kamerhe ameviambia vyombo vya habari kwamba rais alimhakikishia eti huu ni muda wa kuweka ukomo kwa vita vya mashariki mwa Kongo. Hivyo Tshisekedi alieleza Kamerhe inabidi askari wa Kongo wapate mafunzo na kufanywe gharama zozote kwa kiasi chochote ili kuwezesha FARDC kumaliza mizaa ya makundi yote ya uasi. Hiyo jana Tshisekedi alionyesha msimamo wake kuhusu tabia ya majirani zake wa Uganda na Rwanda wanaotatiza usalama wa mashariki mwa nchi, wakati ambapo DRC haijawahi kuvuka mipaka yake kuingia nchi jirani. Wananchi wa mashariki mwa Kongo wanapokeaje habari mbichi hii ya bunge lao kuvalia njuga swala la vita vya maeneo yao?
Pendekezo langu liko ile yenye na ni shauri iliyofanyika pale Kinshasa kufuatana na gisi nani wavamizi wako wanaingia ndani ya hii Kongo yetu. Sie Wakongomani tulishachoka na kukimbia.
Sawa, kwa jina kwanza najitambulisha kuitwa Kijana Silva, ni mwananchi kawaida katika nchi ya Kongo. Maoni yangu ni kusema kwamba sio bunge itakayofanya mchakato wa uchunguzi, bali rais mwenyewe ndiye atakayefanya mchakato wa uchunguzi kwa kuchunguza juu bunge haina uwezo wa kutosha ule kamanda wa jeshi ambaye amekula pesa, amefanya vitu visivyostahili, lakini ni rais ambaye amejua walitosha ngapi na ngapi zimetumika kazi, kwa sababu tunaona siasa ya leo Nord Kivu haina kabisa mzuri, kwa sababu wanasema tutapiga Rwanda, Rwanda nayo inasema nitapiga Kongo. Hatuelewi nini kinachoendelea pale.
Sana, nimeshukuru sana kwa kupata nafasi. Kwanza, jina langu ni Raymond Juma. Nchi yetu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tunaona vitu vinaendaga tu hivyo hivyo, lakini haukuwa suivi. Lakini baikamata ile program ya kwanza kufanya suivi na kushuka descente sur terrain ili kuangalia ni kitu gani kinaendelea pale, hiyo itakuwa hatua nzuri, na nitashukuru sana rais wetu Tshisekedi kwa ukamati hiyo hatua, na asitume tu rais wa bunge, no, inabidi wote wachanganya ili kuanza shuka ile mahali ambapo kunatendeka ile vitu. Hiyo ni swali nzuri sana na litatusaidia sana katika uongozi wake. Asante.
Lakini je, bunge kujichukulia mamlaka yao mikononi kuchunguza na kukagua maendeleo ya vita mashariki mwa Kongo ambako serikali hutoa pesa nyingi ila bila mafanikio kutaleta sura gani? Wazee hawa wanadondoa.
Bo, mimi kwa jina naitwa Sefani Ebula Sango. Kulingana na imada, naona kile haitawezekana baparlementaire waanze kufanya suivi. Ile ni problème ya président peke ya kutosha bale ba généraux benye bana trahir inchi. Parlementaire ataanza atatosha ule généraux. Inanikumbusha wakati wa vita. Bon, en bref ni kusema ke habitafaulu kulingana ya baparlementaire kufaulu kule nani hiyo ile suivi hapo.
Wakati wa Mobutu ilikuwaje?
Bon, wakati Mobutu vita ilikuwa ishazidi, alianza kunommer bale ba généraux benye balikuwa ngambo ya Barwandais, tosha bale ba généraux kute général Mahele, mais finalement ilikuwa ni défaite.
Mimi nashukuru sana na vitu vyenye anafanya Bwana Kamerhe ni vya mzuri sana, vyenye kufurahisha mie na sijui hata taifa lote la Wakongomani litafurahia sana, kwa sababu ni kitu kenye kilikuwa natutia sio mgiza. Mtasikia vitu vinakuja, lakini huko havionekane kazi vinavyotumika.
Na hicho ni kitu kilikuwa naonyesha Wakongomani hawasomi, hawaelimiki mkazi. Leo hii tumeshampata mtu mwenye kuelimika mkazi. Kama anakuwa mwalimu wa kufunza, lazima nyuma yake kutatokea wengine kufuatana na kazi yenyewe atafanya. Kwa hiyo nafurahia sana na mpango wa Bwana Kamerhe. Mungu amjalie hiyo kazi iendelee.
Wachambuzi wa mambo wanasemaje? Katembo Risas ni mkosoaji wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Kinshasa, anatoa mtazamo ufuatao.
Mimi ni Katembo Risasi, niko mkaaji wa hapa Kinshasa. Kwa mtazamo wangu mimi kama vile mchambuzi wa mambo ya siasa ya Kongo, na kufuatana na hali tunapoona hali inavyotembea katika nchi yetu ya Kongo, naona ni jambo ambalo linaweza kusaidia kwa vitengo vya serikali na vitengo mbalimbali kuendeleza mambo yote ipate kwenda sawasawa, kwa sababu hali ya nchi yetu imeharibika kwa sababu hakuna uchunguzi katika mambo ambayo serikali anayoyafanya, iwe kwa njia ya wanajeshi, iwe kwa njia ya vitengo mbalimbali. Kwa ukosefu wa uchunguzi inasababisha mambo yote yapate kuharibika. Lakini kwa mawazo hayo kama inaweza kuendelea, inaweza kusaidia kabisa kwa mawazo kufanya kwamba hali ipate kuendelea kwenda vizuri, kwani tunaona katika hali ya vita mashariki ya Kongo inaonyesha kwamba askari wapigane vita, lakini kama kukiwa uchunguzi wa mambo ya serikali inavyotuma vyombo vya kijeshi na kuko uchunguzi wa kina, inaweza kusaidia kabisa hata vita vipate kupiganwa kwa hali ya hali mzuri.
Jumanne mwanzoni mwa juma hili, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alilaumu mtangulizi wake Joseph Kabila Kabange kuwa nyuma ya uasi wa AFC Alliance Fleuve Congo inayosaidiana na M23 kwa mwamvuli wa Rwanda, lawama zilizotupiliwa kapuni na wanachama wa PPRD na miungano inayomtii Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange. Kutoka Lubumba, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William wa Iyamba Lyetu TV.